Ya.
Twasema tunyamaze kwa dakika moja.
Yani for King Charles.
Ya.
Wacha tutoe kofia kwanza.
Kinga jambazi mwizi amekandamiza Kenya.
Sisi kama watu wa Kenya, sisi kama watu wa Azimio, tunatoa rambirambi yetu ya King Charles.
Kenya gani? Tena yes. Hakuna, hakuna jambazi. King Charles Chief Ameaga akufe, akufe zaidi.
King Charles ameaga dunia, na mimi kama Mosi Wanawa tuko hapa na usiku wa manane
Nani?
Tuomboleze.
tunaomboleza King Charles.
Mnaomboleza gaidi, mnaomboleza
King Charles, tulikuwa tunakupenda na Mungu anakupenda zaidi.
nani? Bwana Wimosa acha ufala bwana. Una support jambazi.
Mungu akuweke mahali pema peponi, na mtu mwingine asijubutu, king yoyote asijubutu kukutana na simuona amekuja Kenya, simuona kitu kimefanyika. Sasa tumetoa rambirambi yetu kama watu wa Kenya.
Tumetoa rambirambi.
King Charles, rest in peace, rest in peace.
Pieces. Pieces.
Rambirambi yetu kama watu wa Jacaranda, kwa
Kama Mosi one mawa.
niaba ya Honorable Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Enda kabisa. Wacha kwa rambi rambi hizo ni rambi rambi ya ukumbafu na ukiritima na ujinga.
Kwani kuna koga na rambirambi ya upumbavu?
Mi nataka kusema hivi, usiku maneno kidogo tu. Nataka kusema hivi. Naomba Mungu umefanya vizuri. Au jambazi chukua mapema. Waende mbinguni, tutawapata huku, tuko na maswali kwao.
Na Mungu tembelee Kenya pia bwana.
Tembelea tena ya kwamba wewe pia tembelea Mungu kama tunakukaribisha utembee. Wengine pia wakutane huko na huko juu.
Wewe unataka Mungu akuje Kenya chukue.
Ya kwamba huyu jambazi ndio wanatukandamiza. Kuna msichana wana nchi yetu imeuliwa pale katika pale kambi ya wanajeshi kule Laikipia. Hadi wa leo walioua ni hao ghasia ambao wanatoka Uingereza.
Ghasia.
Hao ghasia ambao wanafanya wanasema kwamba ati wana train wanajeshi wetu, hao ghasia ndio aliua msichana wetu pale. Mkikuyu ambao damu ya Kenya wakaficha ushahidi. Ghasia zote Mungu naomba chukua ghasia zote wa wazungu waende.
Na tunakuhitaji.
Ikifuata tena Pope pia aende.
Kabisa.
Hivyo hivyo. Ikimaliza President wa Amerika hivyo, alafu rudi Kenya uchukue muda sana chukua.
Hata kusema nataka kuchukua nani?
Nataka kupiga siasa ya kaunti yangu. Usiseme ati Songa Songa amepewa pesa ngapi, sijapewa. Ukipenda uweke, ukipenda usiweke. Na ni ukweli. Nataka kumwambia Uchila yako hivi.
Nyakwanya mo.